Mtazamaji wa ITV, tunakutana katika tamasha la michezo kuweza kutazama mengi yaliyojiri na kuchomoza katika viwanja mbalimbali. Kubwa juma hili ni juu ya mchezo wa masumbwi, ngumi, ndondi na majina mengine kadha kadha ambayo amekuwa akipatiwa mchezo huu wa sanaa ya mapigano, lakini si ile ya kuchanganya na miguu na vichwa, hapana. Hii ni mikono tu, mchezo wa ndondi. Lakini tunatazama katika upande wa ngumi za kulipwa. Utafahamu kwamba juma lililopita huko na mashindano ya ngumi za ridhaa klabu bingwa taifa, hayo tutatazama, lakini pia tutazama kwa kina zaidi juu ya ngumi za kulipwa na hasa namna ambavyo mabondia wa kwetu wanafanya shughuli zao, namna gani kuweza nao siku moja kufikia kama walivyofika kina Floyd Mayweather, kina Manny Pacquiao, kina Tyson Fury, kina Klitschko. Kwa tutatazama hapa kwa kina. Kama unavyotazama nimepambwa nami pia na mikanda lukuki. Huu ni WBO. Utajiuliza nimetoa lini, lakini fuatilia utaona kwamba nami mkali pia masumbwi mkanda WBO hapa. Mbali na hilo pia taangalia mustakabali wa ngumi za ridhaa ambapo timu ya Ngoma imebuka mabingwa wakiwatoa jasho timu ya Kigoma ambao walitinga nao hatua ya mwisho kabisa, ambao Kigoma walimaliza katika nafasi ya pili katika ngumi za ridhaa. Kongole kwao, kwani hii ni mara pili wakifanya vizuri. Lakini pia yapo mashindano ya mieleka ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere ambayo imefanyika uwanja wa ndani jijini Dar es Salaam, nayo pia ilifana kwelikweli. Yapo yanahusu ligi kuu soka Tanzania bara, hii ni kwa upande wa kandanda, lakini katika kutimua mbio pia riadha, Rotary Marathon, mashindano ambayo yalihudhuriwa na rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi, na pia akishiriki katika mbio hizo licha kuwa na umri mkubwa. Lakini pia tavuma katika medani ya kimataifa ya Kolukuki. Mtazamaji wa ITV, nikwambia karibu karibia katika tamasha la michezo jungu kuu lisilo kosa ukoko. Kama ilivyo ada, siko peke yangu, nakona na jopo ndani ya studio. Kwanza kabisa ni mzee wa Nairobi Sebastian Koloa. Leo shughuli ipo hapa kwa sababu tuko na Dulla Mbabe, kwa hiyo wote mbavu nene. Tutashuhudia nani ambaye ana mbavu zaidi kati ya Sebastian Koloa. Sports Gazette ndicho kipindi ambacho anakiendesha Jumatano Capital Television kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kwa lugha ya Kiingereza. Dulla Mbabe tunaye, Abdallah Pazi ndio jina kamili eh?
Naam, naam, naam.
Abdallah Pazi maarufu kama Dulla Mbabe, huyu ni bondia wa ngumi za kulipwa. Tutatufahamisha baadaye vizuri uzito, kwa sababu mabondia hawa wakati mwingine wanapanda ama wanapungua kutokana na pambano ambalo linamkabili mbele yake. Lakini pia tunaye mratibu wa mapambano ya ngumi za kulipwa, kwa lugha ya Kimombo amezoea kumuita promoter Jay Msangi. Juma ndo jina halisi eh? J ni aka maarufu, anajua watu wa mchezo kama ilivyo kina Don King, ana jina lake kamili, lakini Don King ile ni aka. Sema Don King yeye anasuga nywele, Jay Msangi ananyoa upara. Tunaye Hemedi Kivuyo, mzee wa mashairi. Katika vipindi mbalimbali vya michezo Radio 1 na Capital Radio kadhalika ITV, unapata fursa kukutana naye. Nikwambie karibu mtazamaji katika tamasha la michezo. Naam, so dakta, tuanze kutazama moja baada nyingine, na kubwa kama nilivyokuambia hapo awali ni masumbwi. Kama unavyotazama meza yangu yote imepambwa na mikanda lukuki ambayo mabondia wamewahi kuiletea heshima Tanzania wakiyatoa mataji ama mikanda hii na kuileta nyumbani hapa. Hatuna pambano ndani humu la kusema kwamba tutapigana, tunapata mshindi, labda kama Seba na Dulla Mbabe watakuwa wako tayari, maana wote mbavu nene kama baadaye baadaye.
Half time baadaye baadaye.
Okay. Dulla uko tayari? Baadaye baadaye.
Ah, mimi ndo kazi yangu hii.
Naona kama una wasiwasi hivi. Dulla Mbabe, we ni bondia kama sija kwa Jay Msangi. Sasa unacheza uzito gani kwanza katika masumbwi?
Ah, mechi iliyokuwa mbele yangu sasa hivi nachezea kilo 79.5.
Okay. Unakuwa ni uzito gani huu? Ni uzito wa kati ule middleweight ama inakuwa ni light heavy sasa?
Ni middle heavyweight, middle light
Light heavy.
Ni light heavy eh?
heavy, light
Yes.
Okay, anajiandaa kwenda kwenye heavyweight.
heavy, yes. Na light heavy, yeah.
Yes.
Bondia wachache sana Tanzania uzito huu. Alikuwepo zamani mchumia tumbo.
Yeah, Alphonse.
Sijui kapotea wapi au bado anachumia tumbo kwanza kidogo, atarudi baadaye katika masumbwi. Dulla Mbabe umemsikia Jay Msangi. Kwa mwaka huu tangu mara mwisho ameandaa pambano la Ibrahim Class kama sikosei na Matumla yule mdogo Mohamed Matumla.
Ndio. Yes, ndio.
Hakuna pambano katikati kubwa ambalo ameliratibu hapa eh?
Pana pambano la mwisho lilikuwa tarehe 27 mwezi wa pili kati ya Francis Cheka na bondia Ajetovic kutoka nchini Uingereza, ambaye ni Mserbia huyu anaishi nchini Uingereza.
Naam.
Tangu kipindi kile mpaka sasa hivi Tanzania imekuwa kidogo kimya na kwamba tumekuwa tunapata maswali mengi kabisa, vipi mmetetea burudani lakini mmekata kwa muda mrefu. Lakini sasa tunajiandaa vizuri, nafikiri kwamba ndio hiyo tarehe 28 mwezi huu, basi nafikiri pale patakuwa patoshi.
Kama tujakuwa tarehe 28, nini kilikufanya muda mrefu ukawa kimya pengine bila kuandaa pambano lolote la kimataifa kama jinsi ambavyo Watanzania wamekuzoea katika ulimwengu wa masumbwi.
Kubwa zaidi, unajua kwamba katika mchezo wetu huu nafikiri kwamba mambo mawili makubwa. Kwanza ilikuwa kutopata udhamini wa kutosha ambao limekuwa ni tatizo mojawapo, lakini la pili vile vile nafikiri kwamba uongozi katika vyama vya michezo nchini Tanzania, especially katika mchezo wa ngumi, nalo kidogo limekuwa linatupa sisi kama mapromota alitumotivate au kwamba alituwezi kutushawishi zaidi tuweze kuendelea. Lakini nashukuru Mungu kwamba sasa hivi serikali ya awamu ya tano kupitia waziri ambaye ana dhamana na michezo Nape Nnauye amekuja na programu nzuri sana. Kwanza moja hapo amesema anataka kuweka discipline katika michezo, na hili tumeliona kabisa. BMT sasa hivi ameweza kututeulia katibu mpya BMT Mohamed Kiganja, ambaye Mohamed Kiganja amerudi tena katika masumbwi. Nafikiri ni historia kwa muda miaka mingi sana BMT ilikuwa haijajishughulisha sana na masumbwi au ngumi za kulipwa. Lakini naona sasa hivi wameangalia kule kwa sababu wameona kwamba wako vijana wengi wanaopenda mchezo huu, Watanzania wengi wanaopenda mchezo huu, na kuna kila sababu serikali iweze kuweka strategy au kuweza kuweka sera nzuri ambazo zina uwezo wa kuendeleza mchezo huu. Na mojawapo ambayo tumeona sasa hivi kwamba katika ngumi za kulipwa kulikuwa kuna vyama 7 ambavyo vinasimamia mchezo wa ngumi za kulipwa. Lakini katika hii kulikuwa kuna mitafaruku mingi sana. Na wakati mwingine inakuwa BMT ambayo Baraza la Michezo ya Taifa kwamba linashindwa kumuuliza nani ambaye anaweza akawa anawajibika linapotokea swala lolote. Ikawa hakuna ile structure. Kwa hiyo walichofanya kwamba sasa hivi kwamba wameteua chama kimoja tu katika vile 7, uondoe 6 vyote eliminate, ubakishe chama kimoja ambacho ni TPBC ambacho kitakuwa affiliate na BMT. Na hii ni moja kutengeneza discipline katika mchezo huu. Lakini kikubwa vile vile wale wa vyama vile vingine wamepewa nafasi na fursa kwamba kama wanataka kuendeleza mchezo wako na nia dhati kabisa, basi waje pale waweze kuuza, waweze kuongeza nguvu zaidi ili tuwe na kitu kimoja ambacho kinaeleweka. Tukiangalia hata kwenye TFF, kwenye mpira au soka tuna TFF kwamba kitu kikitokea unakwenda pale. Kwenye netball una Chaneta, unaweza ukaenda pale. Ukienda kwenye ridhaa una BFT, kwenye ngumi ulikuwa unakwenda wapi? Lakini nafikiri kwamba sasa hivi awamu ya 5 imeweza kutupa mwenendo mzuri sana ambao nafikiri sasa mpaka wadhamini nao wameanza kurudi. Nafikiri kwenye pambano hili sasa hivi tumeona wamejitokeza na wanajitokeza zaidi.
Oh.
Kwa hiyo mimi nafikiri imewatia moyo zaidi. Na mimi naishukuru sana, nasema kwamba waendelee serikali kutupa hizo sera nzuri katika michezo. Nafikiri sasa hivi tunarasmishwa zaidi kutoka kwenye ridhaa kwenda katika professional, katika kulipwa zaidi katika michezo mingi. Kwa hiyo kama watatokea hiyo sera, basi nafikiri tutafika mbali zaidi.
Naam. Naam, Jay Msangi huyo mratibu wa mapambano ya ngumi akizungumza. Bondia Dulla Mbabe, Abdallah Pazi maarufu kwa jina hilo, lakini Dulla Mbabe ndio jina la kazi ambalo hulitumia ulingoni mara kwa mara.
No.
Wewe ndo mchezaji ambao unacheza mwenyewe ulingoni, unatazamaje ngumi za kulipwa hivi sasa Tanzania kwenu ninyi mabondia?
Ngumi za kulipwa sasa hivi kidogo naweza nikasema zina unafuu, kuna maslahi kidogo tunayapata sasa hivi. Tofauti na zamani. Zamani tulikuwa kwanza tambuliki, umesafiri kwenda nje, ukirudi umepata madhara yote au uthaminiki. Lakini sasa hivi huwezi kusafiri mpaka upitie, upeleke barua pale BMT, upewe idhini yote, hata ukipata matatizo nje ukirudi pale unapata msaada.
Kwa unaona kidogo kuna mwanga kwenu mabondia ambapo mnaweza mkanufaika.
Tunapokwenda kwa mwanga unaona unapatikana vizuri tu.
Maana nilikuwa nitazama kapelo lovaa hiyo ni Team Mane, ni ya Mayweather ile au vipi?
The money team.
Ni ya Mayweather ambaye ametengeneza fedha nyingi sana kupitia mchezo wa masumbwi. Mnadhani itafika siku moja Tanzania mabondia nanyi mtakuwa mnapata fedha nyingi kama wenzetu ambao Marekani wanapata fedha za kutosha?
Tutapata. Kwa hivyo tunavyokwenda na kitokea mapromota wengine wakifuata kama nyendo za Jay Msangi kuandaa na mapambano makubwa, kujaribu kuingia katika makampuni kadhaa ili kujaribu kudhamini, tutapata pesa.
Naam. Seba, mchezo wa masumbwi huu na ulisema baadaye ukipata nafasi mnaweza ukazichapa na gloves zipo.
Unajua au sasa ana mechi karibuni, nitamharibia mechi yake.
Anaweza akapata kati.
Atapata matatizo.
Naam.
No, unajua kwenye nchi yoyote kuna mchezo ambao ndio unaongoza, kuna mchezo wa pili, kuna mchezo wa tatu, alafu kuna michezo mingine.
Naam. Naam.
Sasa ukiangalia sasa hivi, ukijaribu kufikiria tu sasa hivi, hata kama hujawahi kufikiria, baada ya soka ambayo karibu Afrika nzima soka ndio mchezo wa kwanza.
Naam, mchezo wa kwanza.
Baada ya soka, mchezo unaofuata Tanzania ambao unaweza uka collect mashabiki wengi kwa muda mmoja, yani watu wakaenda kuangalia mechi wengi, ni ngumi.
Sawa sawa. Ni ngumi ya.
Ya, ni kweli. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanya sasa mchezo huu uwe sometimes unashuka, sometimes unarudi. Kama alivyosema Bwana Msangi kwamba kukitokea mtafaruku wowote kwenye vyama vya mchezo fulani, Wadhamini wanakimbia kwa sababu wadhamini wanataka wawe na uhakika hela yao wanapoiweka watapata faida. Faida yao wao ni kupata watu wengi watakaokuja kuangalia mchezo na wao wajitangaze. Sasa kama watakuja alafu watakuta kuna sijui BFT wanasema hiki, hao wanasema hiki. Hiyo ni moja. Lakini pili pia organization. Yaani namna ya kuandaa ya mapambano. Unajua hivi karibuni kidogo imekuwa kuna ustaarabu kwenye ngumi. Sawa. Sababu mko hapa leo tutasema ukweli kabisa kwamba kuna ustaarabu fulani ulikuwa umeanza kukosekana kwenye ngumi na ndio unasababisha watu wasiende kuangalia ngumi za Tanzania. Watu wengi sana wanapenda boxing. Wengine wanacheza kabisa, ni watu wazee na nini, lakini wanatamani kwenda kuangalia boxing. Lakini akifika kule anakuta kuna uhuni fulani yani ambao upo pale kuanzia mlangoni mpaka ndani, mara mtu ameshinda, kuna mtu ameingia ulingoni akamnyanyua akamtupa nje, huyo mtu hawezi tena kwenda kuangalia ngumi. Tuangalie mfano mzuri, kuna mechi moja ilitokea nafikiri Mohamed huyu
Matumla.
Mohamed Matumla.
Matumla ya na alipigana na Mchina sijui Mkorea.
Mohamed Matumla, naam.
Mchina naam.
Naam, alikuwa Mchina yule.
Ukiangalia ile mechi ilikuwa ni mechi nyepesi sana kwa sababu kwanza mimi niliangalia rekodi ya yule. Unajua boxing ndio uzuri wake, unaangalia tu rekodi online. Rekodi ya yule nani alikuwa hajawahi kushinda kwa knockout nafikiri. Kwa hiyo yani yule alikuwa nobody amekuja. Lakini angalia jinsi watu walivyojaa kwa sababu ile pambano lilitangazwa sana, ikaonekana kama watu wanaanza sasa kurudi kupenda, unajua kupenda mchezo wa masumbwi.
Mchezo wa masumbwi, naam.
Na watu walijaa Diamond Jubilee, ilikuwa Diamond Jubilee nafikiri.
Naam, ilikuwa Diamond Jubilee.
Watu walijaa kupita kiasi.
Na ni kweli walijaa.
Na mimi nilikuwa karibu kila mtu ninayekutana naye ambaye najua ana historia kidogo tu ya kupenda huu mchezo au anapenda kufanya mazoezi au nini, wote waliniambia wamekwenda. Unaona? Na pia nilikutana na watu wengi sana mle ndani. Kwa sababu hiyo sasa inaonyesha kwamba boxing ni mchezo wa pili kwa kupendwa Tanzania. Sasa hizi figisu figisu hizi ndo zinaharibu. Haya, sasa hiyo mechi hiyo ni mechi ya kawaida, lakini tumeshuhudia mapambano ya hatari ya kina Thomas Mashali, ya kina Dulla Mbabe, ambayo yanaweza sasa ndio watu wakayaangalia zaidi. Kwa mimi kama wito fulani kwa mapromota na hata organizers wengine wote, ile organization ikae fresh, smart. Huu ndio mchezo unaolipa kuliko michezo yote. Kwani wakati siku mechi waliopigana Floyd Mayweather na nani na Pacquiao, baada ya lile pambano wao ndo wakawa watu wawili wa kwanza kwa kulipwa mwaka huo.
Na Man Pacquiao.
Kwa hilo pambano moja alikuwa wa kwanza Mayweather, wa pili alikuwa yeye, ndo kina Ronaldo, kina Kobe Bryant, kina nani wanafuata huko chini.
Sawa sawa. Mmoja. Wa pili alikuwa Manny Pacquiao.
Na kati wao wanalipwa kwa wiki, kila wiki wanalipwa, lakini hao wamelipwa pambano hii moja.
Sawa sawa. Mmoja.
Kwa hiyo manake tunaweza kupata matajiri ambao kama Magufuli anavyopenda watalipa kodi na nini. Lakini so hiyo organization ikibadilika kidogo, ikiendelea, sasa hivi tunaenda vizuri. Ikiendelea kuwa nzuri, hawa majamaa, si unaona jamaa alivyokuja hapa kala suti. Si unaona? Sasa
Huwezi kujua, unaweza kujua labda mfanyakazi wa benki.
unaweza sasa ukuta ndio hivyo.
Kama bondia bwana Dulla Mbabe.
Sababu ya Msangi. Sababu ya Msangi.
Kapendeza na kapendeza kuliko promoter bwana.
Si unaona?
Hemedi Kivuyo, umekuwa mara kwa mara unafuatilia mapambano haya na umekwenda katika masumbwi.
Kweli kabisa.
Jicho lako likoje kwanza katika ngumi za kulipwa?
Kwanza mimi namsifu jamaa kwanza. Yuko vizuri.
Asante sana.
Bwana. Na mimi nipe.
Bwana, hatari sana ndio.
Yuko vizuri. Unajua tofauti kabisa na wanavyomdhania ama tunavyomdhania Jay Msangi.
Naam.
Ni mwongeaji mzuri. Unapomtafsiri mtu kwamba ni mwongeaji mzuri, basi pengine anaweza kawa na tabia fulani fulani za ujeuri.
Naam.
Jambo ambalo ni tofauti kwa Jay Msangi. Ni mtu mtaratibu sana nje ya ulingo.
Naam.
Yaani kwanza nakupa big up kwa hilo kusema la ukweli.
Asante sana, nashukuru sana.
Safi sana. Lakini pia tunaangalia Seba amezungumzia jambo zuri sana kuhusiana na mwamko na tulivyo hivi sasa na tunaelekea wapi. Ni kwamba huu mchezo wa ngumi mpaka leo nadhani shuleni haupo. Kwa hiyo inahesabika si mchezo,
Sawa kabisa.
Walisema ni mchezo hatarishi.
ni mchezo wa hatari. Umeona? Kwa hiyo kuzorota kwa huu mchezo ni sahihi kabisa kwa sababu hatukuanzia chini. Kama ambavyo shuleni tulikuwa tunakimbia riadha, kupokezana vijiti na football na hata basketball na kadhalika. Mchezo wa ngumi ni mchezo ambao ni hatari unavyotajwa na mpaka leo ipo hivyo. Na katika shuleni haipo. Kwa hiyo ni hao watu wa mtaani kuamua sasa baada ya mtu kumaliza shule baadaye ndo akaweza akaingia akapigana. Kuna jambo lingine ambalo hawa mapromota pia wana kazi ya ziada ya kufanya, kwa sababu utawala wa Francis Cheka na hata Mashali hapana shaka unapotea. Tunafahamu hilo. Unakwenda kuyoyoma kadiri muda unavyokwenda. Wanaibuka watu kama akina Dulla Mbabe hapa. Sasa basi, anapoibuka Dulla Mbabe ndipo anapoibuka pia promoter. Bwana mimi na promote huyu naenda naye vizuri. Lakini ni nani tunamwandaa baada ya Dulla Mbabe? Dulla Mbabe ataendelea, ataenda kupigana na yeye, atakuja kuwa kama Francis Cheka ama Thomas Mashali. Mwisho wake utaendelea kwenda, lakini ni nani anaibua vipaji vingine Dulla mwingine nani anamuibua kutoka Mwananyamala ama Keko ama sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hiyo ni kazi ya ziada pia ambayo mapromota mnapaswa kuifanya, sio kuja kumchukua mtu ambaye tayari ameonekana ndio sasa mnamchukua mnaweka nembo yenu pale, jambo ambalo litakuwa ni kwa muda.
Sawa kabisa.
Ataingiza pesa kwa muda na wewe utaingiza pesa kwa muda, unamtafuta mwingine yupi sasa anachipukia. Kwa hiyo nafikiri hii ni kwa ufupi tu, kwangu naona ni changamoto kubwa sana ambayo tuwaachie mapromota wanaweza wakaifanyia kazi waondoke nayo.
Sawa.
Naam, tarehe 28 anapigana Dulla Mbabe, anacheza na bondia. Tungependa kufahamu kwanza mpambano pia tarehe 28 ambayo ni yote ni ya kimataifa.
Ukizungumzia tarehe 28 mimi naweza kusema kwamba kama tunasema kimya kingi huja na mshindo, na kwamba tumekuwa kwa muda mrefu tumekaa chini kutafakari na kuangalia Watanzania wanahitaji kitu gani, na kwamba tunataka kuleta mapambano ambayo yanawezekana yakawa ni private lakini yenye impact ya kitaifa zaidi, na kwamba sasa hivi nafikiri tarehe 28 mwezi huu wa 10 itakuwa Ijumaa ya mwisho wa mwezi huu.
Naam. Naam.
Mimi nafikiri kwamba sio tu Dar es Salaam, lakini nasema kwamba Tanzania itasimama kwa muda dakika 36 kuweza kushuhudia pambano hili kubwa la kimataifa, sio moja, mapambano mawili makubwa ya kimataifa yakifanyika siku moja, siku hiyo ya Diamond Jubilee. Dulla Mbabe ambaye ameweza kufanya vizuri sana katika ndani na nje ya nchi, na kwamba kwa sababu gani kwamba tumemchagua Dulla Mbabe na huyu bondia mwingine nitakamzungumzia hapo baadaye kidogo, kwamba Dulla Mbabe ameweza kufanya vizuri ndani ya nchi, na sisi kama kwamba na baada ya kufanya ndani ya nchi na vile vile alivyopelekwa nje kwenye majaribio, vile vile ameonekana ameweza kufanya vizuri kuliko mabondia wengine wote kwenye uzito wake kwa muda huu. Kwa sababu ukiangalia kwa hapa Tanzania aliweza kuanza katika, ukiangalia rekodi yake kwanza ambaye ni mapambano 14. Katika 14, 13 ameshinda kwa way of knockout. Kwa hiyo ni mtu mmoja tu alisalimika ambaye hajapigwa knockout. Kwa hiyo ushindi wake hauji na ubabaishaji. Lakini tukasema hebu tumwangalie kwamba inawezekana labda hawa anaocheza nao sio wa nani, hebu tumtoe kidogo nje. Alikwenda Italy, na kwamba Italy amecheza na
Roberto Basi.
Roberto Bassi, ni bondia bora kabisa ambaye sasa hivi ni bingwa wa WBO kutoka Italy. Amecheza naye raundi 12 zote amemaliza. Na kwamba katika ushindi wa pointi Robert alishinda, lakini 1 point ambayo ilikuwa split decisions ya majaji. Kwa hiyo ukiangalia wakati mwingine inawezekana kuna favorness zinaweza zikawa zimefanyika. Lakini baada ya hapo tukasema hapana, Dulla Mbabe alikwenda kucheza China, ambaye alicheza na bondia kutoka Russia mwenye mapambano 10 amepoteza pambano moja tu. Na huyu bondia huyu kama ukitaka kwenye historia, mabondia wa Tanzania wengi tumekuwa wanakwenda Russia, Urusi kwa muda mrefu sana. Lakini hapa karibuni tulikuwa wateja wa Urusi. Ukiangalia Thomas Mashali kashapigwa karibia mara tatu, Mchumi ya Tumbo, Francis Cheka mwenyewe ubingwa wake wa dunia alioshinda hapa na Phil William alienda kupotezea Russia.
Madam Augo pia nakumbuka. Russia.
Kwa hiyo kwamba Russia wakaona sisi kwamba ni kama wateja wao. Ambaye amevunja hiyo au aibu hiyo ni Dulla Mbabe, kwamba tulikuwa na fight kubwa, tukasema fight hii hatutaki ifanyiwe Russia. Tunataka ifanyiwe katika nchi ambayo Russia wao watakuwa wageni na Tanzania tutakuwa wageni. Fight ile ikasetiwa makao China. Kwa hiyo Dulla Mbabe alikutana na jamaa pale, na kweli kwamba katika fight ilikuwa tafu. Round ya kwanza Dulla alienda chini, watu wakafikiri kwamba ngoma ya Dulla, akasubiri akainuka, akasema hakuna tatizo. Round ya tatu akampiga yeye chini, jamaa alishindwa kuinuka kwa sababu kitu kilikuwa kizito, na hadi pale kwamba ana pambano yale yalikuwa chini ya Top Rank, ambaye Top Rank ndio manager wa main park yao, ndio walikuwa wameliandaa pambano hilo. Kwa hiyo ukiangalia kwamba tayari alikuwa ameshatoa kimasomaso kuonyesha kwamba kumbe Tanzania tuna mabondia wakubwa, na wenyewe walikuwa wameshangaa. Lakini baada hivyo akarudi nyumbani, na nyumbani hapa alicheza na Thomas Mashali ambaye ndio tukisema bondia ambaye katika uzito huu alikuwa mzuri na amempiga Francis Cheka juzi umeona. Kwa hiyo lakini huyu Thomas Mashali raundi ya tatu akasimamishwa na Dulla. Na sio kwamba yeye kasimamisha, daktari ndo kasimamisha baada ya kuona kwamba kipigo kimekuwa kikubwa. Kwa hiyo akasema kwamba hapana, hawezi kuendelea huyu mtu. Hiyo ikamalizika pale, tukasema hapana, hebu tumwangalie kwamba tumpe mbunge wa Rorya ambaye anajiita Mada Maugo. Umeona, na pambano lake lilikuwa la ubingwa wa UBO, na mmoja ya mkanda ambao tunauona ule pale ambao wa UBO uliwekwa kati yake.
Sawa sawa.
Yes, Dulla Mbabe alivyocheza na Mada Maugo, Mada Maugo round ya tatu alishindwa, alivyoenda kwenye kona akasema sirudi tena, mgongo umeteguka, sijui akatoa sababu zake baada ya kipigo kikubwa. Kwa hiyo tukasema kwamba sasa ukiangalia trend, wale magwiji ambao walikuwa wanashikilia uzito wa kilogramu 81 Tanzania ambao walikuwa wanapendwa sana, sasa kwamba kuna new sheriff in town ambao amekuja kuleta challenge ile, na kwa hiyo sasa hivi tunasema kwamba hana mpinzani katika hali ile, na kwa hiyo kimataifa ametufanya vizuri.
Anasema
Lakini sasa kitu kizuri kilichokuja sasa hivi Tanzania, mimi na sio Tanzania, kwa dunia nzima, Tukiangalia kwamba wengi tuna rank katika mambo michezo ya Commonwealth na Olympic. Ndio tunaiangalia sana, ambayo inatupa heshima kubwa sana katika nchi zote, kwa sababu nchi zote duniani zinakwenda pale.
Sawa sawa.
Lakini sasa ukiliangalia katika hilo, sisi mwaka 2016 17 sheria za AIBA na za Olympic zimebadilika kwamba miaka ya nyuma tulikuwa tunapelekwa Olympic one na mashindano ya riadha, ridhaa za
Naam, ngumi za ridhaa tu,
Ngumi za
ridhaa,
ngumi za ridhaa.
ridhaa
ngumi za ridhaa. Sasa hivi wameruhusu sasa hivi kwa mara ya kwanza kwamba professional boxing, ngumi za kulipwa, wanaweza kushiriki. Sasa na sisi tukaona kwamba hii ni fursa kwetu, kwamba kwa sababu tumewacha ridhaa miaka yote hiyo tangu mwaka 1974 ndio mara ya mwisho ngumi la ridhaa wameweza kuletea medali hapa Tanzania. Sasa ukifikia mwaka 74, mimi naamini kabisa inawezekana mimi sio kwamba mimi sijazaliwa, inawezekana hata wewe bwana Masare, inawezekana miaka hiyo hujazaliwa 74.
74.
Sasa nafikiri sasa kama miaka hiyo hatujaletewa, kwa nini? Hii nimesema ni taifa kubwa ambayo kama la Tanzania kwa muda wa Olympic hatuwezi kuweza kupata zaidi ya miaka 30 hatujaweza kuleta medani yote, lakini tukiangalia Kenya na Uganda wameweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa nini? Sababu inaangalia. Lakini sasa hivi sasa sisi tunataka tuvunje hilo, na ndio tutalianza sasa hivi kuelekea huko 2020 ambapo mashindano yanafanyika Tokyo. Tunasema kwamba wale vijana ambao wameonyesha wanafanya vizuri katika ngumi za kulipwa, tuanze kuwapa mapambano makubwa ya kimataifa, kwa sababu tumefanya research yetu, tumeangalia kumbe tatizo kubwa linakuwa kwamba hao ngumi za ridhaa walivyokuwa wanakwenda kule walikuwa hawana maandalizi mazuri, na vile vile walikuwa katika mazoezi yao hawapati nafasi za kucheza na mabondia wa nje ili kupata experience ya nje. Kwa hiyo zote wanapokwenda kule, matokeo yake naweza kusema kwa bahati mbaya tu anacheza na mzungu anaanza kushangaa nywele. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kwamba anakaa chini. Kwa hiyo katika hali hiyo sisi tukasema hapana. Sisi tunaanza kwamba miaka wanasema Olympic ya kwanza inavyoisha ndiyo maandalizi ya Olimpiki nyingine. Na tumeona hivyo China, Marekani, Cuba wanafanya hivyo, na kweli wanakuwa ndio wanaongoza. Uingereza ndio nchi ambazo zinaongoza kuleta Olympic kwa sababu inajiandaa miaka yote minne kuleta hiyo fursa. Mimi Yes.
Kama samani kama ndo zinaongoza hizo nchi ulizotaja katika Olympic, nafikiri ndio italeta changamoto kubwa sana kwetu tukicheza nao.
Yes. Yes.
Mbona sisi mabondia wetu mnawatafutia mapambano mengi ya Russia?
Sawa kabisa. Ndio maana nasema kwa sasa hivi sasa tumerudi hivi. China imekuwa namba 3 katika Olympic kuleta medali. Sasa ukiangalia leo hii bondia ambaye anacheza na Dulla Mbabe ambaye sasa hivi ana miaka 20. He just turned 20 na alikuwa kwenye timu ya taifa ya China, na yeye ana dream ya kwenda Olympic ya 2020. Kwa hiyo yupo kwenye try. Kwa hiyo tunaweza sema kwamba kama yeye ana good background ya amateur na alishakuwa kwenye timu ya taifa, hebu tumwangalie yule na Dulla Mbabe, watu waangalie vipi. Lakini vile vile tuwape fursa Watanzania wenyewe waweze kuchagua, kwa sababu wanapofuatilia vile Watanzania watasema kweli tunapelekewa mwakilishi anayetupeperusha bendera yetu kwenye Olympic, tunamwamini. Kwa hiyo mnawashirikisha vipi sasa? Tunaanza hii series ya mapambano ambayo yatakayochezwa kwa muda wa miaka 4, kwa muda wa mwaka mmoja. Sasa hivi tunarudi kwamba tutafanya mapambano 5 mpaka 6 ya kimataifa yatafanyika hapa. Kwa hiyo itakuwa kila baada ya mwezi mmoja kuna pambano kubwa linalokuja Tanzania. Na hiyo itatupa kwamba fursa wa Tanzania waweze kuwajua mabondia wao na uwezo wao, na tutakapokuwa kwamba tunachukua ile timu tunasema sasa hii timu tunaipeleka kwenye Olympic Committee, tukawaambia kwamba jamani, tuna mabondia hawa na hawa, tunaamini hivi kutokana na rekodi zao na mambo waliyofanya, naamini wanaweza kutusikiliza vizuri.
Naam, so dakta, kabla tujakwenda kwa Ibrahim Class Dulla Mbabe, safari hii unaanza maandalizi ya kuelekea katika Olimpiki mwaka 2020. Mpinzani wako unamtazamaje? Anatoka China, alikuwa kwenye timu ya taifa ya China ngumi za ridhaa. Sasa naye pia anajiandaa kuelekea kwenye Olimpiki 2020. Maandalizi yako yakoje kuweza kumkabili mpinzani wako?
Maandalizi yangu mimi bwana yako vizuri. Nadhani nyinyi mnaelewa story yangu jinsi ilivyo. Sio mwongeaji sana japokuwa mimi Mzaramo, lakini sipendagi kuongeaga sana. Mimi nafanyaga vitendo tu juu ya ringi.
Naam.
Mechi 14 knockout round ya 3. Na huyo Mchina anakuja kuchukua yake 3, niendeleze ile jina langu la 3-3.
Lakini mara nyingi mabondia wanapopoteza utasikia anakwambia bwana, maandalizi yako mazuri. Wakati mzuri sasa kusema maandalizi yako,
kama maandalizi.
Maandalizi unajua
hata maandalizi mazuri.
Asije akatoa sababu.
mara ya kwanza kwa sababu nilikuwa nimeshinda knockout round 3 mechi nyingi tu. Na maandalizi yalikuwa kawaida, naendesha pikipiki sometime nini, natafuta hivi, nafanya hiki, muda mwingine nipo, lakini kwa sasa hivi niko ndani ya management. Kwa maana nakula, nalala, usafiri, kila kitu kipo. Kama sijashinda basi nitakuwa mzembe mwenyewe.
Tanzania kasa bwana asiposhinda atakuwa mzembe mwenyewe, ametuambia hapa. Ibrahim Class anapigana na Berman.
Yeah. Yes, Ibrahim Class ni bondia Mtanzania, wengi hawezi kumfahamu, na kwamba tukizungumzia Tumezungumzia before, tunajua mabondia kama Mada Maugo, Thomas Mashali, Francis Cheka, lakini kumbe kuna vijana wadogo upo hapa kati. Kwanza naweza kusema kwa twende turudi kwenye tafsiri ya promoter. Wengi wanazungumzia promoter neno la Kiingereza, lakini ukiangalia kwa Kiswahili promoter ni mkuzaji vipaji. Kwa hiyo na sisi kama wakuzaji vipaji tumeweza kuangalia kwamba Ibrahim Class, kwamba baada ya kumuona tu na kwanza mambo yake, fight zake anazocheza Tanzania, tuliona kwamba ana uwezo mkubwa. Kwa mara ya kwanza fight yake ya kwanza kucheza nje ambayo nilimpeleka mimi Zambia, alicheza na bondia Mwasa Kabinga, alikuwa ubingwa wa WPBF, na kusema kweli aliweza kuishangaza mpaka wa Zambia wenyewe. Ilikuwa kwenye stadiums ambao uwanja mkubwa wa mpira ulikuwa umejaa zaidi ya watu 4,000 5,000 walikuwa pale, lakini kilichotokeza pale, bondia wa Zambia Mwasa Kabinga alipigwa TKO round ya 9 na kwamba Ibrahim Class kutangazwa kuwa bondia bingwa wa bara la Afrika kupitia chama cha WPBF. Lakini huyo huyo Ibrahim Class baada ya kurudi Tanzania akacheza na Cosmas Cheka, mdogo wake na Francis Cheka, ambaye ni bondia mzuri, na umeona kwamba hapa juzi tu alichukua ubingwa wa WBO kule Thailand baada ya kumpiga Thailand. Cosmas Cheka alipigwa na Ibrahim Class, na kwamba baada hapo Ibrahim Class akapewa ubingwa wa UBO. Lakini vile vile ukiangalia Ibrahim Class juzi miezi miwili iliyopita tumempa testi kubwa sana. Tukampeleka akacheza Marekani ya Kaskazini, Panama, ambapo alienda kukutana na bondia kutoka Ujerumani, Zupil. Huyu ni bingwa kutoka Ujerumani mwenye mapambano 30, hajawahi kupigwa hata pambano moja. Wengi walikuwa wanamkompea huyu kama Mayweather ambaye ana mapambano 45 hajawahi kupigwa. Na ndicho kwamba alichokuwa anaangalia kwamba bondia huyu bingwa kutoka Ujerumani. Lakini kilichowashangaza watu, bondia mdogo kabisa kutoka Tanzania katika ardhi ngeni ya Panama, Marekani ya Kaskazini, aliweza kumpiga bondia huyu na kuharibu rekodi yake hiyo. Alimaliza naye raundi zote 12 na vile kwamba majaji wote walimpa Ibrahim Class. Kwa hiyo ukiangalia kwamba Ibrahim Class ni bondia ambaye anakuja naye kwa kasi na ni damu changa, mtoto ambaye kwa sasa hivi ana miaka 23. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kama atapata mwelekezo mzuri mpaka tunapofikia 2020 ambayo inawezekana akawa na miaka, ukiongeza hiyo unapata labda 27.
Na 20 26 27 anakuwa anacheza.
Kwa hiyo ukiangalia katika lile bado kwamba ana uwezo wa kuweza kutuwakilisha vizuri Ibrahim Class. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa nini tumemwangalia Ibrahim Class, qualifications zake hizo tumeweza, lakini Ibrahim Class ana kibarua kikubwa, na mimi naweza kusema kibarua chake kinaweza kikawa kikubwa hata kuliko Dulla Mbabe kabisa. Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu bondia anacheza naye Jason Bedeman anashikilia mikanda miwili ambayo IBO na vile vile alikuwa anashikilia mkanda wa WBA, ambayo WBA ni chama kikubwa sana duniani, ambayo mikanda yake mikubwa ya heavyweight ambayo alishawahi kushikiliwa na kina Lennox Lewis, Evander Holyfield, Mike Tyson. Umeona? Kwa hiyo niseme kwamba amepita changamoto kubwa, na huyu ni mzaliwa wa Poland, lakini ni mzungu, ila ni mzaliwa yani origin wake ni Poland, lakini amezaliwa South Africa.
Naam.
Na huyu bondia nafikiri kwamba siku hiyo kwenye pambano lao watakuwa na kinyang'anyiro cha kugombania ubingwa wa WBF International, ambao WBF ni World Box Federation, shirikisho la ngumi la dunia ambalo limeweka mkanda wa kimataifa utakaogombaniwa kati ya mabondia hawa wawili. Kwa hiyo nafikiri siku hiyo tunapata another history kwa nchini Tanzania, kwamba siku hiyo tunaweza kupata king, mfalme wa kimataifa wa shirikisho la ngumi la dunia ambayo itafanyika Tanzania tarehe 28 mwezi wa 10, Diamond Jubilee.
Naam. Naam, sadakta, wakati ni ukuta mtazamaji wa ITV, mengi umeyasikia yakielezwa. Wasifu wa mabondia wote wawili, Dulla Mbabe ameelezwa safari yake yote na mratibu Jay Msangi, ama kwa hakika anawafahamu vizuri mabondia wake hawa. Lakini pia umesikia safari ya bondia Ibrahim Class ambaye si maarufu sana, lakini mi huwa namuita chuma cha pua kwa sababu mapambano yake mengi huwa anapigana na watu visiki, lakini amekuwa akiwadondosha ama akimaliza akishinda kwa alama nyingi zaidi kuliko wapinzani wake. Kila la heri katika pambano lao tarehe 28. Hii ni sehemu ya kwanza habari za kitaifa. Mara baada ya break fupi tukirejea ni habari za kitaifa. Na mtazamaji wa ITV, wakati mzuri sasa wa kutazama habari za kitaifa mara baada ya kutazama mada kuu tukijadili mchezo wa ngumi za kulipwa, ambapo kama uliona mikanda ilikuwa imejaa mezani hapa, hata kwangu pia ilikuwepo mkanda wa WBO. Sio kuogopa sana kwa tumeweka pembeni kwa muda hivi sasa. Tuangalie habari za kitaifa, na habari za kitaifa ni kwanza ngumi za ridhaa, ambapo timu ya ngumi ya Ngome yenyewe imeibuka mshindo kwanza baada ya kuwaburuza Kigoma pamoja na Bad Koi kwenye mashindano ya ngumi ya klabu bingwa taifa yaliyofanyika viwanja vya Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam.
Pambano kwa kweli ulikuwa ni mzuri, ulikuwa mzuri, ulikuwa na vitu mbalimbali ambavyo kama tuseme changamoto mbalimbali, sababu mtu niliokuwa napigana naye ni mkongwe ambaye nimemkuta kwenye ngumi toka kipindi hicho, na mimi nilikuwa kama newcomer, ila nilitumia tu opportunity yangu mwenyewe na nguvu na juhudi na pumzi yangu kumshambulia zaidi mpaka tokea mapambano kukatishwa na nikatokea mimi mshindi.
Kama technique na points jamaa amekuzidi sana.
Sasa tipu ingine inakuja hiyo hata nipige hata kidogo.
Mashindano kwa ujumla
ni mazuri, lakini tipu ingine inakuja nasemaje, hata nipiga hata kidogo.
Siku za usoni kwamba naamini tutakuja tufanya vizuri zaidi katika nchi hii, kwa sababu sio mara ya kwanza tushaenda Mombasa, nimefanya vizuri nikarudi na gold. Mara tulienda Uganda mwaka 2011 nirudi na silver. Sasa naamini kama nitapata mechi za kimataifa nyingi nyingi, uweza ikaja medali ya gold ya mataifa mbali kidogo, mabara huko.
Wanawake wasikalie ile jiona kwenye bia mbili bia tatu. Mwanamke ajijue kama ni mtu wa kawaida, kwa sababu sometimes mwanamke ana msuli kumshinda hata mwanaume. Kwa wanawake naomba wajitokeze kwa wingi. Wachukue mfano hai, mimi na watoto 7, nina wajukuu 6, lakini hapa sasa hivi ukichokoza mawe baba ni mawe, mawe mwanzo mwisho. Niliwaambia juzi nitamnyonya mtu kamasi, sio uongo, ni serious. Kwa naambia wanawake wajikubali, bala mwanamke umebakwa, vitu kwa sababu hana self defense, wapige ndonga. Ndonga ndo kila kitu, ndonga ndo everything, ndonga. Wacheze mawe babu, atakaye kubaka jifikirie kwanza.
Na kiujumla tathmini ya kiufundi tunaendelea vizuri, kwa maana kwamba viwango vilivyoonyeshwa katika haya mashindano katika ile siku ya kwanza ya mashindano mpaka leo tunapofikia fainali ya haya mashindano ni kikubwa sana. Hii inaonyesha kwamba mabondia wetu wamejiandaa vizuri kuja kushiriki katika haya mashindano, na na uhakika kama hali itakwenda kama hivi, lengo letu la kupata timu ya taifa iliyo nzuri litakuwa limefikia kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa ujumla mashindano kama unavyoona ni mazuri, mashindano yamefana, watu ni wengi, mwitikio ni mkubwa, tukizingatia mashindano ya nyuma yaliyofanyika, ukiyakompea na haya unaona utofauti uliopo. Kwa kweli tumefarijika sana, hatukuamini pamoja na ukata tuliokuwa nao, lakini ule mwitikio wenyewe umetuaminisha kwamba kweli vijana wakiwezeshwa wanaweza. Kwa hiyo tulikuwa na rai yetu kwa wadau, kwa makampuni mbalimbali wajitokeze kwa wingi. Wakishajitokeza kwa wingi tuweze kukuza mchezo wetu kwa pamoja. Tanzania ni ya wote na BFT ni ya wote, sio ya rais wala ya katibu. Kwa hiyo kama tukishirikiana kwa pamoja, mimi nina imani kwamba tutakuwa na vijana wazuri. Tunafanya uzinduzi rasmi wa pro amateur, yani professional ndani ya amateur. Kwa hiyo kama unavyoona namna hii, na nina imani kwamba pro amateur ikianza itakuwa ni hamasa kubwa na makampuni mengi yatakuwa yanajiingiza kutokana na kwamba hawa vijana watakuwa wanakwenda nchi mbalimbali kuliko sasa hivi tunavyowapeleka kwa nchi za Commonwealth tu peke yake au All African Games au Olympic wakiwa wanasubiri mashindano hayo.
Asante. Ezra Paul mtoto Nyakyusa huyu. Arudi nyuma huyu. Aibu. Arudi.
Na tukiondoka kunako mchezo wa masumbwi, umewasikia wengi mengi yakizungumzwa, wengi pia akizungumza akiwemo rais mwenyewe wa shirikisho la ngumi za ridhaa Tanzania, TBF, Tanzania Boxing Federation. Tuelekee kunako mchezo wa mieleka ambapo mashindano ya mieleka ya kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yamefanyika katika uwanja wa ndani wa taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huu si maarufu sana Tanzania, lakini ama kwa hakika una wachezaji mahiri na wazuri kweli kweli. Pata fursa ya kuwatazama, lakini pia tuwasikie nao wanasemaje juu ya mchezo wao wa mieleka.
Kwa kweli hapa wachezaji wengi wana nguvu, ni kuweka technique sawa tu, lakini na imani kwenye miaka inayokuja mchezo utakuwa ni mkubwa sana hapa Tanzania.
Lakini makusudio ya mashindano haya ni kumwenzi Mwalimu Nyerere, kwamba sisi wanamichezo siku zote tunapokuwa tunaenzi viongozi wetu tunaenzi kimichezo. Kwa hiyo Baba wa Taifa kwa mwaka kama chama cha mieleka huwa tunamwenzi kwa tarehe yake hii ya tarehe 14 mwezi wa 10, ambapo ndio inakuwa siku ya kilele cha mashindano yetu. Na mashindano haya vile vile tukimaliza hapa, vilabu vinakuwa vinapata tena muda wa kuendelea kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa ambayo ni mwezi wa 12. Lakini vile vile sio kujiandaa tu kwa mashindano ya mwezi wa 12, mashindano haya yana kombe. Kwa hiyo mshindi wa mashindano haya anapata kombe. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kuandaa timu zetu na vilabu viwe katika mfumo mzuri.
Sisi wana michezo hatuna njia pekee ya kumwenzi zaidi ya kuandaa mashindano kama kumbukumbu zetu kwake, na vile vile kuweza kupata watu ambao wachezaji wazuri ambao watatusaidia kuunda timu ya taifa ya mieleka. Kwa hiyo michezo hii ni kipimo tosha kwa wachezaji au mtu binafsi kuweza kuthibitisha umahiri wake na kuonyesha jinsi gani alivyojiandaa, alivyoandaliwa na walimu wake kuweza kutufikisha katika malengo ambayo ni malengo kusudiwa. Michezo ni afya, michezo ni kujenga mahusiano, michezo ni kumweka mtu katika hali ya kujiamini, kuwa na confidence zote. Mieleka oye! Mieleka oye!
Hivi sasa tuangalie ama tugeukie kunako mchezo wa riadha, lakini haya yalikuwa ni mashindano yaliyoratibiwa na Rotary maarufu kama Rotary Marathon, ambapo walikuwa wanakimbia kilomita 21, na mgeni rasmi ambaye aliongoza mbio hizi alikuwa ni rais mstaafu awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi, ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 91, lakini ngangari kwelikweli, bado yu mahiri, si haba. Vijana barubaru wengine anaweza akawatoa jasho hata katika mbio zile. Sasa miongoni mwa washiriki wengi walijitokeza wakiwemo watoto wadogo, watu wa umri wa kati, vijana, lakini pia hata watu wazima nao pia walishiriki katika mbio hizi. Huku kuna mbio za aina tofauti tofauti, licha kwa mbio kuu zilikuwa ni zile za kilomita 21. Pata fursa kuweza kuyatazama yenyewe, lakini tutawasikia viongozi akiwemo Alhaji Ali Hassan Mwinyi katika kumbukizi nayo pia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Huu ni mwaka wa 8 mfululizo tunatembea pamoja na Rotary Club za Dar es Salaam. Hizi club zimekuwa zikiongezeka mwaka hadi mwaka. Club zilianza chache, sasa hivi ziko club 7, na sisi tangu mwaka 2009 tumekuwa tukitembea nao pamoja kwa malengo mbalimbali, malengo ya kutunza mazingira, elimu na afya na kadhalika. Na kwa miaka hii mitano ya sasa hivi kuanzia mwaka jana tunaendelea na lengo la kuchangisha fedha kwa ajili ya kujenga hospitali ya kufundishia. Na vile vile naweza nikasema kama sisi kama wadhamini wa tukio hili tutaendelea kudhamini shughuli hii hadi kuhakikisha tunatimiza malengo yale ambayo tumepaswa kuyafanya. Asanteni sana.
Tofauti kubwa kwamba kila mwaka participants wanazidi. Tulikuwa wachache, kila mwaka wanaongezeka wanaongezeka, na mwaka huu umetia fora wengi kweli. Hili jambo ni la kijamii, na mimi ni mmoja wa watu wanajamii, na manufaa yake ni kwa jamii. Kama hivyo tunajenga hospitali ambayo hospitali hii inafaa watu wote, hawafai watu wachache au wale walioshiriki, lakini kwa watu wote. Kwa hivyo na mimi nafurahi kuona na mimi nimo katika jina langu, nimo katika kundi la Wanatanzania ambao wanashughulikia wenzi wao na wanafanya mambo yote yale ambayo ya manufaa kwa wao, si kwa washiriki, lakini kwa Tanzania kwa jumla.
Kwingineko, mtazamaji wa ITV, ni katika ngarambe ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo inarindima katika viwanja mbalimbali hivi sasa. Michezo kadhaa ilipigwa hapo jana, licha ya leo pia kutakuwa kuna michezo kadhaa ambayo itakuwa kirindima. Michezo iliyopigwa jana, mambo yalikwendaje? Ambapo dimba la Taifa, mnyama anayetisha mwituni pengine kulikote Simba alikuwa anakabiliana na wakulima wa mashamba ya miwa kule Kagera, Kagera Sugar.
You took my love and gave it back.
Kila siku mimi naenda kwenye goli nafunga kutokana na juhudi zangu na juhudi za timu na mwalimu jinsi gani anataka, kila siku anataka sisi tunafunga tu mbele. Ndio maana kila siku najaribu kuwa nafunga. Mpira unabadilika soka, kwa sababu sasa hivi ligi kuu hii kila timu iko vizuri. Usifikiri kama vile Majimaji atakuwa vibaya. Umeona siku mechi na Majimaji walicheza vizuri. Kwa hata sisi kila siku tunajaribu kucheza, lakini kidogo wenzetu wanatuwini. Tukirudi mapumziko walimu wanasema tubadilike, basi tunabadilika, tunacheza vile ambavyo wanavyotaka yeye.
Sio mbaya, sio mbaya. Nafikiri wako vizuri sasa hivi. Wanacheza vizuri, kikubwa wasibweteke tu.
Mmekosa ushindi leo, nini tatizo?
Nafikiri ni mchezo ulivyo. Tumefanya makosa, wenzetu wamepata nafasi, wametumia. Basi ni hivyo, ni mchezo tu.
Kipindi cha pili labda kocha aliwaambia nini baada ya kipindi cha kwanza kufungwa goli moja?
Ndio hivyo. Kuna maelekezo tulipewa na tulifanya vile kama alivyotuambia, lakini bahati mbaya ndio hivyo, tumefunga.
Nini mtazamo wako mechi zijazo za mbele?
Kiukweli sisi bado tunaendelea kupambana, hatuwezi kukata tamaa kwa sababu lengo letu na sisi tuwepo katika timu 4 za juu.
Kikosi cha Simba unakizungumziaje safari hii?
Sio mbaya, ni kizuri, wana wachezaji wazuri. Inabidi wajitume zaidi. Naona kama pressure bado inawasumbua, pressure ya washabiki. Nafikiri kama huyu striker wao Mrundi, nafikiri bado hajaendana na pressure ya Simba ambaye nani Mavugo nafikiri.
Kwanza kabisa nipende kuwapongeza wachezaji wangu, wamepambana kadiri ya uwezo wao, unaona eh? Lakini matokeo hatukupata. Pili niwapongeze Simba kwa sababu wamepata ushindi, lakini tutapambana michezo inayokuja.
Nini ulikuwa ugumu wa nyewe kukosa pointi 3 siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri. Kwa mfano wenzetu Simba wamepata nafasi wametumia, na mchezo wa mpira ukitumia nafasi. Kwa hiyo Simba wametumia nafasi, sisi hatujatumia nafasi, ndio basi ndio maana tumelose mchezo.
Unafikiri mapungufu yalikuwa hapo nafasi ya ushambuliaji au mabeki ndo alizembea?
Unajua siku zote timu yoyote duniani hata kama inashinda mapungufu yapo, na lazima mtu afanye makosa ndio goli liingie, na ndio maana timu kila siku mnafanya mazoezi ili kurekebisha, kuboresha yale mazuri na kurekebisha yale makosa ambayo yanatokea. Kwa hiyo sisi tumefungwa, kwa hiyo mimi siwezi kuelezea nitarekebisha nini.
Kama utakavyokumbuka mwaka jana mwezi wa 11 tuliahidi kwamba tutafungua viwanja vingine zaidi baada ya kufungua ule uwanja wa Arena Kilwa Road pale Arena. Kwa hiyo hili ni fanikio la pili, na tumeshirikiana na viongozi wenzangu, tumeshirikiana na viongozi wa mkoa, tumeshirikiana na viongozi wa taifa. Kwa hiyo mafanikio yenyewe ni kama unavyoyaona kwamba sasa hivi tuna viwanja 6 kwenye huu uwanja wa mpya wa KT ambayo ilikuwa ni Chinese ya zamani. Na tunashukuru vilabu karibu vyote vya mkoa wa Dar es Salaam tumevialika, vimekuja vikijumuisha viongozi wao na viongozi wa chama cha darts mkoa na taifa wako mahali hapa.
Tatizo linakuja kwamba mara nyingi sisi tunachezea kwenye baa, unakuta watu wanasema hawawezi kuja kwenye baa. Sasa hivi tuna mpango wa kupanua zaidi huu mchezo. Tunataka kwanza uende kwenye mashule na kuomba kwenye sehemu ambazo ni tofauti na baa. Nina imani tutapata wachezaji wengi wa kina dada.
Ninafungua viwanja hivi au nimeplani kuzindua viwanja ambavyo vilikuwa vinatumika zamani na ambavyo pia au mahala ambapo hapana viwanja kama hivi, tunaomba wale ambao wanaweza kutupa udhamini na kukubali kwamba maeneo yao viwepo vitu au michezo kama hii. Ningefurahi sana kuona kwamba vinafunguliwa au wanatupa maeneo haya kwa lengo la kwamba mchezo wetu wa darts uendelee Tanzania.
Seba, Dulla Mbabe vipi?
Naam.
Ameingia mitini?
Dulla Mbabe bwana nimemkosa kosa, lakini baada ya kunipa ile CV yake ile bwana Msangi hapa nikaona hapa sasa itakuwa balaa.
Au vipi? Na vitu mtengenezee kwanza na STV kama Dulla Mbabe. Sebastian Kolowa mwanajopo mwenzangu, kutana naye katika Sports ya Capital Television, Sports Gazette saa 1 kamili siku ya Jumatano kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia tunaye Hemedi Kivuyo ambaye anakutana naye katika vipindi mbalimbali vya michezo, Capital Radio, Radio 1 katika Sport Leo pamoja na vipindi ama habari katika taarifa yetu ya habari ITV habari za michezo. Mimi ni mwana michezo wako Amri Masare, hadi wakati mwingine nikutakia kheri na baraka tele.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.